Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS
RJ
pamoja na TANASHA DONNA Oketch. Ni siku nyingi sana, mwenyewe nadhani umestuka kuona ROMYJONS na TANASHA shabiki.
Nani? Nani? Shabiki.
Umeona together.
Okay, kumsikia ROMYJONS Na TANASHA.
ROMYJONS na TANASHA. Sasa, vipi?
Lakini kwa sababu unaweza usishtuke sana kwa sababu ROMYJONS huwa ni kawaida kuja kwa TANASHA DONNA Oketch, labda angeshtuka zaidi Mondi. Kwa Mondi kidogo, lakini ROMYJONS mara nyingi sana huwa
ROMYJONS alafu anaonekana anaheshimu sana mashemeji zake.
Lakini pia ni kwa TANASHA tu. Ushawahi kumuona kwa Hamisa, ushawahi kumuona kwa Zari, ushawahi kumuona kwa labda Tabora kwa Wema.
Au kwa Zari.
Lakini ni wawili tu ambao wewe pia anapatana nao huenda. Lakini huwezi kumuona kwa Hamisa na comment, huwezi
Kwani kwa Zari walifanyana nini na nani?
sijui nini hata si chochote.
Au labda anakuwa anaona kwamba kama Zari mlipua Ricardo Momo mimi atashindwa.
Yaani ROMYJONS sijawahi kumuona hata ana shobo na Zari.
Na Zari.
Yaani hata kama akijaga Zari kipindi kile alikuja kama amempeleka yule mtoto wake kwa Diamond kuogelea ogelea, lakini hawakuonekana ni ile bump to bump na Zari, si ni kupiga piga mapicha manini. Mchezaji fulani ambao ni mwamba fulani ambaye ana maisha yake. Hataki shobo za kiivo. Ndio hivyo wanaume tutakuwa tu hivyo. So, shem niambie sasa uzi. Sasa umependeza. Ya nini yote haya mwanaume atakuwa salama hizo. Unaona Tiffah anakuwa unalisha nini shemeji hao? Sasa shemeji anakunywa uji wa lishe. Lishe. Uko vizuri sana. Afu napita hivi, hamna shobo zile. Jana niambie shemeji yangu. Shemeji, picha hata moja kumbukumbu ya siku nyingi. Kuna picha gani ya kumbukumbu amekuwa nani? Lazima uvunge. Kwa hiyo ROMYJONS na TANASHA ni wana, ni washikaji, wao ndio wanataniana kipindi labda wako hapo. Unajua unaweza kuwa ndugu yako ana mke lakini mke umuelewi. Akaja akaleta mwanamke mwingine sasa kwamba kashikaji kachangamfu sana afu stories zinapanda nini, lakini yule mwingine anajikuta mjuaji kila kitu. Ukuta Lizali yenyewe ukiongea hakuna ROMYJONS acha uongo ni hivi. Sasa mimi sijawahi kupatana na mtu wa hivi mimi. Ananiingilia kwa kila sekta. Nijibu tu ongee hivi. Wewe na ROMYJONS wake ni muongo. Na maana kweli mtu anaweza kana nini hivi kweli? Sasa mimi huyo sipatani naye huyo. Ananiingiliaga sana. Lakini ukuta unapata kingine ambako ukikwambia hata uongo sema hii kweli shem. Ai say kumbe ni hivyo ndio shem. Yaani ni hivyo, yaani si kuna inge zinakula watu. Ameisha wewe. Pia sio za hivyo anasema ya.
Kwa mwanaume siku zote akiongea iwe ni point.
Ya, yani atakuwa supportiwe yani. Sasa ukinipinga wewe na ROMYJONS wewe ina maana hivi Diamond uje mtoe huyu anaongeaga uongo. Haya sema dogo mimi simuelewagi wako ila basi kwa sababu tu mke wako acha tu niende.
Bwana TANASHA DONNA Oketch bwana akaweza kupost hapa video pamoja na picha safi na tumetoka kukuletea, na kaja tu akaandika kwamba follow me on TikTok, TikTok TANASHA Donna, TANASHA Donna 1. ROMYJONS bwana alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja na kucomment na kusema NJ's mom, akaweka emoji ya kopa nyeusi, emoji ya kopa nyekundu.
Love, mapenzi yalioisha. Okay.
Ndo image ya kopa nyeusi.
Upendo umezima ya. Alafu upendo kawaka.
Sasa mbona zote zote zipo?
Ya, si ni comment tu, unajisikia lolote hata kama angeweka hata la kijani, la njano fresh.
Kumbe. Baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu hapa kwa ROMYJONS zimekuwa ni nyingi. TANASHA naona bwana hajamjibu.
Ya, atakuja mjibu. Labda alipoposti akajitoa.
Au kamvimbia.
Hawezi. Hana noma yule. Hana noma TANASHA. Kashemeji ketu aka kanaga noma, kana makuu. Bado kadogo kwanza.
Kamvimbia.
Naweza kumvimbia. Ana uwezo gani huo? Ukimvimbia, unamvimbia shemeji wakati huyo ndo akukimbilia. Unajua sisi mashemeji ndo waga tunakimbiliwa na wake za watu. Utasikia bwana shemeji, unajua kaka yako sasa hivi atoe matumizi. Shemeji, unajua ndugu yako yuko hivi na hivi. Sisi ndo tutakuwa washauri. Unajua shemeji bana, mshauri ndugu yako atoe pesa.
Alafu unajua shemeji yako anaweza akaenda mbali zaidi akakwambia hata kuhusiana na unyumba. Unajua bana kakako hajanipa unyumba.
Siku hizi yani akikaa kitandani anafanya hiki tu, yuko busy. Mimi naonyesha dalili zote yani, lakini ndio hivyo yani yuko busy na simu, yuko busy na simu.
Shemeji. Ndio maana kuna wengine wanaenda mbali zaidi wanasema ukifika sehemu labda shemeji yako na mke wetu niambie Mke wetu.
Kawaida si ndo mke, shemeji si ni mke. Au
Na unaweza kulala naye eti?
Bana bana, hapo nakuwa unavunja.
Ndio maana wengine wanaenda mbali zaidi wanaanza kulisishana eti.
Hapo nakuwa unavunja heshima sasa jamani. Kuna tamaduni za hivyo, kuna koo za hivyo ambazo mwanaume analisi mwanamke fulani, lakini kisheria na kiserikali tunakemea sana sisi serikali. Kulisi serikali tunakemea sana kulisi mke wa mtu.
Nyie kama
Ndo chanzo cha maradhi kuwa ya kusambaa, kwa sababu unapolisi mke wa mtu ujue ana maradhi gani.
kusambaa.
Hata licha tu ya hivyo, wewe pia ulikuwa na watu wangapi kule, unakuja kuleta labda mwanamke kule alikuwa ametulia, unakuja unamlisi, unamletea maradhi. Mwisho wa siku na hivi inakuwa hivyo yani. Kwa hiyo sisi kama serikali tunakaga tunakemea ile swala kuona watu ile koo na jamii ambazo bado zipo zina tabia ya kulisi wake wanawake.
Kaka jamaa bana, eti sisi kama serikali.
Tunakemea sana. Tunakemea sana. Koo zote jamii ambazo zina tabia ya kulisisha wake si waume haitakiwi. Mara moja ife. Kauli ya kiserikali. Tunakemea sana kupunguza maradhi.
Sasa kwamba ROMYJONS kaka vipi? Kwa saa kwamba mumeanua magodoro ama bado?
Magodoro nini?
Sijui.
Waloloweka maji au?
Wakaanika kwamba mmeshaanua labda mmeingiza ndani sasa mnatafuta mke sasa wakuja kulala eti.
Mmeamua kurudi huko. Wenda.
Hapo ongea saa kwamba yalioloa maji au akacheka kweli kweli kwa saa kwamba we love you Baba NJ mkubwa.
Haunaga neno na haunaga noma. Yaani katika mtu ambaye pia hajawahi kuhusishwa na kukosana na mashemeji zake, Romeo. Yaani Romeo hajawahi kuhusishwa amekosana na shemeji yake yeyote. Labda kama anakosana za chini chini hataki kuexpose nje, lakini ni mshikaji fulani ambao yuko cool, yuko fresh na maisha yake, wanaongea sana.
Huyu mwingine anasema kwamba ROMYJONS ako sawa, beauty and brain, zero scandal, na kwa studio mlikuwa mnatengenezaga nyimbo kali kweli kweli.
Na ROMYJONS na nani? Na TANASHA. Washatengeneza ngoma. Haipo, ni Mbosso. Washasahau.
Sasa kwamba RJ the DJ siku zote bwana ana love kwa TANASHA DONNA Oketch na anawapenda wote kuliko hata Diamond Platnumz.
Okay. Anawapenda wote. TANASHA anawapenda wote au ROMYJONS anawapenda mashemeji zake.
Yani ROMYJONS kuliko hata Diamond.
Hana noma na mtu.
Hivi unaweza shemeji akampenda shemeji yake kuliko mume wake? Inatokeaga ile.
Kumpenda ile ya. Mbona unapenda unasema kwamba mpaka nafikia mwanangu huyu mwanamke usimwache. Kwa mimi kuna rafiki yangu mmoja kwa namshauri juzi, masa mwanangu mimi nataka ifanye ile kwamba mwanangu ukimwacha mwanamke hutopata mwanamke yeyote mzuri kama halafu mstaarabu kama huyu. Nakwambia kama utani. Zunguka kutana makurumbembe wote, lakini huyu mwanamke, yani huyu mwanamke utakuja kumpata mwanamke hivi. Kwa hiyo unakuta mimi maana hapo mimi nimempenda kuliko yeye anavyompenda. Mimi yeye anamchukulia poa, lakini namuona ni mwanamke ambaye ni wachache sana kuwapata.
Wa thamani sana.
Kwa hiyo nakwambia hutopata mwanamke wa hivi.